Welcome aboard. My name is Anki Doris Ombat. You can find me at Doris Anki on X. Now, quickly, let's take a look at the developments and the impeachment trial against Deputy President Rigathi Gachagua has kicked off at the Senate. But in as far as the actions in the National Assembly yesterday are concerned, different, of course, reactions have been elicited. And we want to start to just give a recap of the reactions. First, let's take a look at what residents had to say in Kiambu.
Jana kulingana na vile tulionelea impeachment ya Gachagua haikuendelea kwa njia ya haki na haikuendelea kwa njia ya ukweli, kwa sababu wabunge wetu wajue kwamba sisi kama Wanjiku ndio tumewachagua na sisi ndio tumesimama na wao, na hata Gachagua tutasimama na yeye up the last minute, tutasimama na yeye mpaka dakika mwisho mwisho, kwa sababu pesa sio kila kitu. Mnaweza pewa pesa, lakini hatua ni ya Mungu tu. Yeye ndio ataweza kusimama na deputy president, yeye ndio kiongozi wetu wa Mount Kenya na anapigania taifa yote.
Niseme impeachment ya jana, kama Wakenya tulihuzunika sana kuona kwamba ni siasa tu ilifanyika ili kumuondoa deputy president kwa kuongea ukweli ili wananchi wa Kenya waweze kusaidika. Kwa hivyo kama wananchi wa Kenya tumehuzunika sana kuona wabunge ambao tulichagua waende watu represent wameenda kuamua uamuzi ambao sio wananchi, ni uamuzi wao, licha ya kwamba walienda wakapewa pesa ili wamuue mamlakani kwa sababu ya msingi ya kisiasa, lakini sio ukweli wa mambo. Kuna mkono ambao uko nyuma ya hao wabunge na bunge ya kitaifa na bunge ya Senate ili waweze kung'oa mamlakani naibu wa rais.
Na hata sisi wenye tulimchagua hawakutupea haki yetu. Kuna walitupea gani hiyo ya Friday, na tulikuwa kwa kazi na watupeleki kwenye hiyo public participation itakuwa. Mimi si kupewa haki yangu ya kushiriki hiyo, na hapo hatuko pamoja na wao. Hapana, tunamuombea kama ule mama alipelekwa kwa Yesu apigwe na mawe ati yeye amekosea. Yesu akasema mwenye anajua hajakosea achukue mawe ya mgonge, na hakapuka hata mmoja. Hata wao tunangoja Mungu akuwe upande wa Gachagua, na tunajua atamshindania na Gachagua atamaliza miaka yake.
Well, in the same breath, let's now cross over to Nyeri and equally hear the reactions of the residents in Nyeri.
Tuliona wakati wa finance bill, mkono wa rais ulikuwa hapo ndani, na ndio ulikuwa unaona wanaambiwa nendeni mpitishe, wafinye watu kabisa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa wanataka. Pia unaona wakati wa huyu mtu anaitwa Legeji, huyu wa kwetu. Sasa angalia hii mkono ya bado mkono wa rais yuko hapo tu, kwa sababu yeye ndiye anamfukuza. Na pia tunaona kile kinaendelea hapa. Hii finance bill, hii nini? Hii participation ile ilifanywa, hiyo ilifanywa kwa njia ile haifai.
Ruto kama rais amefail. Amefail sababu kwanza kabisa yeye ndo mkubwa katika serikali. Kwa hivyo kama serikali ambayo yake imefeli, yeye ndo amefeli, sio Rigathi Gachagua. Pia kumbuka kwamba katika katiba rais anafaa kuwa kielelezo cha umoja, yani symbol of national unity. Na ni kama rais amekosa kwa hiyo kazi. Sababu ya nini? Sababu hii motion hata haifai kwenda.
Vile niliona process ya jana ya parliament ilikuwa biased, na ile mambo allegation yote deputy president wetu aliwekelewa, sikuona hata moja wanaweza simama naye mbele yetu watuambie hii ni ukweli. Yote ilikuwa porojo, uongo na upuzi. Kwa sababu ukiangalia vile mambo walikuwa wanasema, mambo unawezaje ingilia mambo ya brother yangu?
Ukiona wabunge wote hata kazi ile tuliwapea hawafanyangi, lakini ikija ni time ya impeachment wanajaa kwa mbunge. Inaonekana Wanjiku hana maana kwa wao wabunge tulichagua. Juu obvious unaona mtu mambo ya SHIF na SHA hiyo hata hawafikiri ni nini kwa Wanjiku, lakini hii mambo ya impeachment ni wa kwanza kuvote yes. Mimi kwa maoni yangu naona wacha hii iishe tu hivyo.
All right, now the impeachment trial against Deputy President Rigathi Gachagua has kicked off at the Senate, with the Senate deliberating on the charges against the impeached Deputy President Rigathi Gachagua. The special sitting kicked off at 9:30 a.m. this morning at the session. The Senate will also determine